Mimi nataka kuwauliza, hii kaunti yetu ya Laikipia tuko na historia yetu. Nimewaeleza mambo ya Mheshimiwa GG Kariuki mwaka wa 1992 akiwa chama cha KANU, mwaka wa 1997 akiwa pia chama cha KANU, na watu wengi sana ambao walikuwa wanamfuata. Laikipia huwa iko na utaratibu wake wa siasa, na utaratibu wa siasa ni kwamba huwa haihitaji masomo mengi ama kufikiria kwingi ndio ujue watu wako wapi. Hapa sasa, wakati tulipo sasa, wakati huu, hii Laikipia tumeiangalia na tumeitembea, tumesikiza na tumeongea na wananchi. Chama cha Laikipia ni DCP chini ya Rigathi Gachagua, na yule ambaye ako kando na chama cha DCP huyo ako msituni peke yake. Mimi niko na uhakika na niko na uhakika kwa roho yangu na fikira zangu, hii kaunti tuko na ward 15. Katika uchaguzi ambao uliopita pale mbeleni, viti mbili peke yake ndizo zilienda na chama cha ODM. Kiti cha Mukogodo West kikaenda na Nicholas Lempaira, akashinda na chama cha ODM. Kiti cha Sosian kikaenda na Lekopien Paleto ambaye aliweza kuenda na chama cha ODM. Raundi hii, wakati huu tunataka kuhakikisha hii kaunti ya Laikipia uniform tumeleta chama cha DCP kuanzia MCA mpaka governor, wote tukiwa tunaelekea laini moja. Si ni sawa sawa? County Assembly mkiwa na chama moja, ukiwa umeweka MCAs ambaye wako chama moja, inakuwa ni rahisi sana hata kuendesha maendeleo katika kaunti yetu ya Laikipia. Na msijali kama kutakuja kuwa na maneno mengine tofauti, sisi tutakuja kuketi na nyinyi, tutakuja kujadiliana. Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba hii kiti ya governor isijaribu kuyumbayumba. Kuna mtu ambaye amesema kwamba yeye atanunua hii kiti na pesa, na ako na pesa taslim, kwamba atakuja kuchukua, atakuja kulipa kila mtu, anapangisha nyinyi laini watu kumi kumi, kila mtu anapokea yake akiwa anaingia polling station. Nyinyi mnaweza uza uhai yenu? Mnaweza kubali kununuliwa pesa? Si hata nyinyi mko na kazi ambayo huwa mnajifanyia. Uongozi hauwezi ukanunuliwa na pesa. Sisi tunataka watu wakuje na sera, tunataka watu walete maono yao, na tunataka watu walete mwelekeo wao na watueleze ni nini wanayoleta kwa meza. Mimi pia nilete manifesto yangu, nilete maono yangu, na wale ambaye tunasimama na hao kwa chama cha DCP pia walete manifesto yao, walete maono yao. Sisi twende kwa nomination. Tukishaamua yule ambaye atafaulu kati yetu katika chama cha DCP, basi sisi wengine wote tukubaliane kwamba nomination ndio itakayotuamua, na yule ambaye atashinda ndio huyo atapeperusha bendera. Si namna hiyo? Na hata nyinyi mkiangalia, hata ukipima pima namna hii, unaona kama hii inaweza kwenda kombo? Inaweza kwenda kombo kweli? Hii inaweza kutuhepa? Mimi kwa maoni yangu, mimi ninaona kwa hii team ambayo imekuja kutujoin kwa siku ya leo, kama kulikuwa na bashishi kidogo ambayo ilikuwa imebaki, sasa hiyo bashishi tumeijaza. Na sasa tunaenda barabara moja. Na nataka kuambia ndugu zangu na dada zangu ambaye wametoka pande ile ingine, karibuni nyumbani. Kujeni tushikane mikono, tutembee pamoja, na hakutakuwa na mgawanyiko wa aina yoyote. Either wewe umekuja leo ama ulikuja miaka 5 iliyopita, sisi tutatembea na nyinyi kama vile tulikuwa tunatembea hapo mbeleni na wale tulikuwa na hawa. Hakutakuwa na mgawanyiko. Hii direction ambayo ilikuwa imekosa upande ule mwingine, hapa itapatikana. Sisi tutapatiana direction na tutasema mambo bila kuficha kadi huko chini. Tutakuwa tunawekelea kadi kwa meza ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anasoma kitabu moja na tunaenda pamoja sisi wote. Si ni namna hiyo? Lakini zaidi ya mambo mengine yoyote, mimi nataka kuwauliza, wakati mnaelekea kule nyumbani, wakati tunaenda kule tunarudi kule nyumbani, tafadhalini mimi ninawatuma na nawatuma na salamu na ninawauliza kwa heshima pia mkubali kuwa mabalozi wa kwenda kuuza sera na kwenda kuuza hii jina.